Ninyi mnapanga huku, madalali nao wanapanga wao. Sitaki nione dalali anayewadhulumu wananchi hapa.
Mimi nilipata bahati ya kuwa makamu wake. Alikuwa ni kiongozi asiyechoka kufundisha, kuelekeza kwa vitendo vipi anataka nchi hii iwe au nini kifanyike.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wazee wote wa hekima wenye busara kwenye nchi waungane na mimi, pia na familia ya Rais Magufuli na mke wake Mama Janet Magufuli. Ninawaomba wanipe nafasi, mkono wangu niweke juu ya jeneza ambalo limebeba mwili wa rais wangu mpendwa. Niweke tu mkono pale juu ya jeneza. Kama kuna chochote kimesababisha na si kifo cha ila na uchungu, nina uchungu kwa habari ya kifo chake, nina uchungu kwa habari ya msiba wake.
Unajua mimi mpaka sasa hivi nimetangaza mfungo wa maombi siku 18 za maombolezo. Nimepata vizuri. Nahitaji kuiomba serikali, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na familia ya Mheshimiwa Rais Magufuli, serikali na familia wanipe nafasi ili mkono wangu huu ukaguse kwenye uso wa rais wangu Daktari Magufuli kufariki. Mimi mwili wangu ulikufa ganzi na hata usingizi sikuupata, lakini mwisho wa siku ukweli ulibakia pale pale kwamba amefariki. Na amefariki si kwa sababu alikuwa hajui yeye kwamba atafariki. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alijua kwamba atafariki, na ndio maana aliendelea kuzunguka mikoa mbalimbali akizungumza na wananchi, umeelewa, akiwaambia tu msimamo ya kwamba waendelee kumuomba Mungu na kumtanguliza kwenye kila jambo. Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii. Unaweza ukasema kwa nini hukutabiri mambo haya? Mimi sikutoa unabii kwa habari ya jambo hili, kifo cha Mheshimiwa Magufuli.
Najua mimi ndio mchungaji mpuuzi hapa Tanzania, mimi ndio nabii mpumbavu wa Tanzania, nisiheshimika, nisiyeaminika. Lakini nimetabiri mengi kwenye nchi, nimetabiri mengi nchi ya Zimbabwe, nimetabiri mengi habari ya Kongo, habari ya Kenya, lakini bado hayaonekani kwa ni mema. Wako viongozi wako madarakani leo hii, mimi ndio nimetabiri kwa simu, nikatabiri juu yao. Wengine walikuwa ni madasi tu kwenye halmashauri mbalimbali, nikatabiri wao kupandisha nafasi kwa mkoa, wengine kuwa wakuu wa wilaya, na wamekuwa, ila wengi hawana moyo wa shukrani. Unatabiri wanafanikiwa, hawarudi kumshukuru Mungu hata kwa shilingi 100 kama sadaka shukrani. Rais huyu anayekuja, Mama Samia Suluhu Hassan, tumbebe kwenye maombi. Rais Magufuli, viongozi wengi wa dini hawakumwombea, alipigana yeye mwenyewe na watu wachache walikuwa wanamwombea, nikiwepo mimi.
Mimi sina mashaka Mama Samia Suluhu Hassan. Ninamwamini. Toka akiwa makamu wa rais nimeona mambo mengi, uzuri wake, utendaji wake, lakini ombi langu mimi kwake ni moja tu. Umeona vizuri? Pale kuna mtu anatakiwa kumpata na makamu wa rais. Kwa upande wa makamu wa rais naomba mimi majina mawili kati ya Gwajima au Paulo Makonda. Hapa ndio kuna mtu anayemfaa kwa nani? Kwa makamu wa rais.
Gwajima Dorothy daktari au Gwajima mbunge wa Kawe?
Gwajima mbunge askofu. Gwajima askofu au Paulo Makonda kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kati ya wawili wanafaa kwa nani? Kuwa makamu wa rais. Kwa hiyo pia mimi nimuombe pia makamu wa rais afanye kupangua mle Ikulu. Watu ambao na doubt hawapangua waondoe. Umepata vizuri?
Mimi naomba tu hilo, wala hahitaji nguvu nyingi. Rais hakuwa na maono ya kuwalinda wanafiki, alikuwa anawatumbua. Unajua kila rais anavyokuja naye anatengeneza utawala wake. Mimi hata ile barakoa hili, ila kuvaa barakoa hili, unaona shangaa wote tukaambiwa lazima mvae barakoa. Unaweza kushangaa akasema kwamba wote mkae lockdown. Unaweza mkashangaa amepokea chanjo ya corona. Anaweza kushangaa sababu kila rais anapoingia madarakani anaingia na nini? Anaingia na formula zake mwenyewe. Ni kweli kwa ni msaidizi wa rais. Kwa ni rais ni kama rais. Lakini anapoingia kwenye mamlaka yale, ile makamu tena upo, yeye ndio rais wa nchi. Yeye ndio kama mkuu wa majeshi. Kwa anaweza akafanya lolote analotaka yeye mwenyewe. Na uwezo kufanya chochote, huwezi kumzuia. Sasa hapo sasa ndipo neema ya kimungu inahitajika sana. Mimi nasadiki kwamba sababu yeye anapoingia pale, rais aliyekuwepo muda umeshapita, ameshafariki. Sasa mwenye nguvu ni huyu,
Mmoja.
ni Samia Suluhu Hassan. Huyo ndio rais sasa anayekuapishwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Okay.
awamu ya 5, rais wa 6. Mimi namtakia mema, mafanikio bora, akafanikiwe anapokwenda na katika utendaji wake Mungu amuimarishe. Mimi nitaendelea kushikamana naye, nitamwombea usiku na mchana na sitamwacha kwenye maombi. Lakini Rais Magufuli vita vyake alipigana mwenyewe. Viongozi wa dini hawakumwombea. Viongozi ambao Mungu amewaita kuhubiri Injili, kuongoza nchi, wanapigwa vita sana ili shetani atawale dunia.
Yani ametukwamua sana. Zamani kulikuwa tukiweka tu biashara tunaambiwa kuna site, kuna nini, basi da. Ila alivyoingia yeye alisema haki sawa kwa wote, na akasema kwamba mimi nawatetea wanyonge, na tukakaa mpaka leo tupo kwenye biashara zetu, hatujawahi kumuona huyo site wala nani, hatujawahi kumuona mpaka leo. Hey, nimenufaika na ujenzi, nimejenga japo bado sijamalizia, lakini namshukuru Mungu kwa kiasi nilipofikia. Nashukuru Mungu.
Umejenga wapi?
Chanika.
Hongera sana.
Asante.
Una lipi la kuambia wafanyabiashara ndogo ndogo kama wewe wanaokutazama nchi nzima ya Tanzania wakiwemo wa hapa hapa Dar es Salaam?
Naambia tu kwamba tushikamane, kwa sababu baba wa taifa alituambia kwamba tushikamane, tupendane, tusijali kabila, tusijali undugu, tusijali dini wala chochote kile, bali tushikamane. Basi ndio hivyo, tuendelee kumuenzi na Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Basi tubaki tunamwombea.
Nashukuru sana mama, nikutakia kazi njema.
Asante na wewe pia.
Mtazamaji wa